Kamba, na leo niko na maswali mbili. Swali ya kwanza, nani alisema uchaguzi Kenya lazima iende wiki mzima? Tumeona nchi zingine zinapiga uchaguzi na within 24 hours wamejua nani MP, nani senator, nani president. Kwa nini kuna ukora Kenya? Kwa nini kura za Kenya ziende wiki mzima? Nini hiyo inafanywa wiki mzima? Angalia hapa USA, country iko na population mingi kutuliko. The Americans are 330 million. 330 million. Kenya tuko 55 million. Within 24 hours America wamejua nani amekuwa president. Country iko na 6 times population tuko nao Kenya. Sisi tuko 55 million. Wameshindwa kuhesabu kura within 24 hours. Lazima kura ziende wiki mzima ndio wafanye manufacturing ya votes pale Bomas. Nyinyi mnakubali hiyo mchezo? Mnakubali hiyo mchezo? Kama America iko na 300 million people na wanaweza hold elections na watuambie nani ameshinda in less than 36 hours, hii Kenya hii tutatengeneza. Tunataka tujue nani amekuwa MP, nani amekuwa senator, nani amekuwa president within 24 hours, na inawezekana na itafanywa. Nataka niwakumbushe 1963 hakukuwa na ukabila Kenya. Ukabila imekuja hapa ikatupata hapa 1980, 1990. Na ndio kitu tunajaribu kumaliza leo hii. Sasa kama vile tuko hapa saa hii hakuna kabila iko hapa, labda tu Wasomali peke yao. Wako Wasomali hapa? Vile tuko hapa kabila zote za Kenya ziko hapa. Saa hii tunapendana, mnakunywa uji pamoja, mnakunywa chai pamoja, tunapiga story pamoja, tunasema Ruto must go pamoja. Lakini tukifika pale kwa ballot, tukianza kukaribia uchaguzi, mnaanza kusema oh, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba. Hiyo ukabila mnatoaga wapi jameni? Si hata nyinyi mnaona mko na shida. Bila tuone shida ya wale wa siasa, tuone yetu pia. Mtu asikufikishe 2027 aanze kukumbusha kabila yako, inakusaidia nini? Nikimaliza Bwana Spika, na sababu Gaucho wako hapa, nataka nimuulize swali moja. Huyu Gachagua hakufika 2027. Hata Muturi hakufika 2027. Kwani ni lazima Ruto afike 2027? Hakuna mahali imeandikwa ati ni lazima Ruto afike 2027. Hakuna mahali imeandikwa. Ama nyinyi mnasema aje? Najua saa hii ndugu yetu Raila ako kwa Ruto na hawezi sema must go saa hii. Najua Raila akisema impeach Ruto saa hii, hiyo ni asubuhi mapema ishafanywa. Akiambia Babu Owino peleka motion ya kuimpeach Ruto, hakuna kungojea. Lakini mimi nataka niulize hawa wabunge wengine wa opposition. Kwani pia nyinyi mnakuwa mmelalisha aje? Hakuna mbunge mmoja hivi anaweza jitolea apeleke motion ya kuimpeach Ruto? Motion ya kuimpeach Gachagua hamuku waste time. Lakini motion ya kuimpeach Ruto ndio mnataka kutuzungusha nayo. Saa hii mimi ningekuwa MP ningepeleka motion ya kuimpeach Ruto. Unfortunately mimi si MP, siwezi peleka motion. Kama walipeleka motion ya kutoa Gachagua, wapeleke pia ya kutoa Ruto. Huyo Ruto hatumtaki, na sio lazima ikuwe one term, inaweza kuwa nusu term. Kwani lazima amalize term? Hakuna mahali imeandikwa lazima amalize term. Ruto ni half term president na sio lazima amalize 2027. Bana, mtusaidie hii maneno. Hata huko nyinyi mnajua tunaumia. Hata kama mnakula vizuri Gaucho, mnajua tunaumia. Hawa Wakenya wote hawa wanaumia. Huyo jamaa tumesema sio lazima 2027. Sio lazima 2027. Sio lazima 2027.